Wavunja sheria wengi tulio nao sio kama Bwana Yesu. Siyasemi haya ili mtoke hapa muende kuvunja sheria, lakini nataka mtofautishe wavunja sheria tulio nao na Bwana Yesu aliyevunja sheria katika somo hili. Wavunja sheria wengi tulio nao ni wale wanaovunja sheria ili kujinufaisha wenyewe. Anavunja sheria, sheria ipo, anaivunja ili imnufaishe yeye mwenyewe. Lakini katika somo hili Bwana Yesu anavunja sheria ya Sabato ili kumnufaisha mtu mwingine. Hata katika jamii tunamoishi, zile tunazoziita sheria mbaya ni zile zinazonufaisha mtu mmoja, zinazonufaisha kundi, zinazonufaisha tabaka fulani tu, tena kwa manufaa yao wenyewe, wala si kwa utukufu wa Mungu. Sheria kama hizi Bwana Yesu alizivunja ili kumnufaisha muhitaji, si kujinufaisha yeye mwenyewe kama Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tukumbuke watu wote ni sawa, lakini watu hawa walio sawa wana mitazamo tofauti, wana maumbile tofauti, wana mawazo tofauti, na wote wanahitaji kutendewa haki na kuonekana wako sawa kama ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba. Hapa kwetu hivi sasa tuna tabia imeibuka ya kutovumilia watu walio tofauti kimtizamo, ya kutovumilia watu walio tofauti kiitikadi, ya kutovumilia watu wengine ambao labda hata ni tofauti kiimani. Wanaopenda kuomba kwa kelele hawawavumilii wanaoomba kimya kimya. Wanaoomba kimya kimya hawataki kuwavumilia wanaoomba kwa kelele. Tunawatungia sheria, tunawatungia kanuni za kutowavumilia. Wakikataa kuzitii, tunachukua hatua mbalimbali. Kama tuna uwezo wa kuwateka, tunawateka. Kama tuna uwezo wa kuwafunga, tunawafunga. Kama tuna uwezo wa kuwatenga, tunawatenga. Kama tuna uwezo wa kuwanunia, tunawanunia. Kama tuna uwezo wa kuwatumbua, tunawatumbua. Kama tuna uwezo wa kuwatukana, tunawatukana na kadhalika, kuonyesha kutowavumilia. Tunataka watu wote wafanane. Tunataka watu wote wakubaliane. Tunataka watu wote wawe na rangi moja. Hivi ndugu zangu, tulivyo hapa kanisani, wote mngekuwa warefu kama mimi, ingependeza humu ndani? Wote tungekuwa warefu kama mimi, ingependeza? Inapendeza kukiwa na warefu kama mimi na wafupi kama mchungaji Nguma. Hapo ndipo inapendeza. Sawa sawa. Tunaalikwa tuvumiliane. Tunaalikwa tuzitazame kwa upya sheria zinazokandamiza watu wanyonge, ili wanyonge waweze kupata nafasi ya kuhudumia. Yesu akamwona mama aliyepinda kwa miaka 18, akavunja sheria, akamsaidia, na sisi tukachukia. Ni nani aliyeturoga? Yaani mtu mmoja kuhudumiwa, alikuwa amepindana, sasa amenyoka, tunanuna. Nani aliyeturoga? Hili ndilo neno la Mungu.